Mungu mwenye uweza na mwenye rehema, tunalishukuru jina lako siku ya leo kwa neema ambayo unatupa kusoma maneno yako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie kunyenyekea na kutambua kwamba sisi ni wafanya dhambi, na kupitia nguvu za Roho wako tunaweza tena tukaishi maisha yanayokupendeza wewe. Kwa hivyo tusaidie, utufundishe, utukosoe na utupe kibali mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Siku ya leo tunaongelea kuhusu wanyenyekevu ama wa maskini ama maskini wa roho. Na Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 na mstari wa kwanza, anasema naye alipowaona, naye nani? Yesu. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri masikini. Masikini hapa ni hali ya kunyenyekea, wale ambao wanatambua ya kwamba ni wafanya dhambi, wale ambao kupitia nguvu za Roho Mtakatifu amewapa maisha mapya ili waweze kuyatambua maisha yao na waweze kusema sisi ni wafanya dhambi, wamenyenyekea mbele za Mungu, ndio maskini wa roho. Wale ambao ndio ijapokuwa wana pesa ama hawana pesa, wana chakula wala hawana chakula, wana mavazi wala hawana mavazi, lakini ni wale ambao wanatambua kwamba jameni, sisi tumekuwa tumekufa kabisa, tumekuwa wafanya dhambi, kama jinsi Paulo anasema katika kitabu cha Warumi sura yake ya 5 na mstari wake wa 12, anasema vivyo hivyo kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na duniani pote. Na ndiyo hiyo ukweli ambao tunao kupitia dhambi ya Adamu. Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3, Adamu alipoamua kumwasi Mungu na ulimwengu mzima ukarithi hali ya dhambi. Kwa hivyo masikini wa roho ni wale ambao wanatambua hilo ya kwamba kupitia mtu mmoja dhambi ilitawala dunia na mwanadamu, kila mtu anayezaliwa, bilioni 8 ya watu hapa duniani, na wote ni wafanya dhambi. Warumi sura 3 na mstari wake wa 23, wote wamefanya dhambi na wote wanastahili ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu iko juu yao. Kwa hivyo maskini wa roho ni wale ambao wanatambua kwamba wamefanya dhambi, ni wale ambao wametambua kwamba wanastahili hukumu ya Mungu, na ni wale ambao wanatambua kwamba ni Mungu pekee ndiye amewaokoa, ndiye ameanzisha kazi ya wokovu maishani mwao. Kwa hivyo maskini wa roho ni wale ambao nguvu za Roho Mtakatifu inatumika ndani ya mioyo. Kitabu cha Nabii Isaya sura yake ya 61 na mstari wa kwanza, Yesu tena huyo anasema, Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu, ni wahubiri masikini, maskini wa roho. Wale ambao wamenyenyekea ndio injili imewajia. Ni wahubiri habari njema, ni wahubiri evangelio, ni wahubiri injili, wale ambao wamenyenyekea. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo. Wanyenyekevu ni wale ambao wamevunjika mioyo. Kuwatangazia mateka uhuru ni wale ambao wamekuwa wamefungwa, ndio wanyenyekevu, na hao walifungwa habari za kufunguliwa. Kwa hivyo ni habari njema kwa wanyenyekevu, ni habari njema kwa wale maskini wa roho. Kwa hivyo ndugu zangu, ni habari njema kwetu kwa sababu tumeipata injili, kwa Kwa sababu tumeelewa Injili na tumeweka imani yetu ndani ya Kristo. Ningelikuomba tu uombe pamoja na mimi, umwambie Roho Mtakatifu, Mungu tusaidie pamoja na Roho Mtakatifu wako atufungue macho ili tuweze kuyaelewa na kuisikia Injili na kuisikia sauti yako na kutambua kwamba sisi ni maskini wa roho na tunayo heri kwa sababu ufalme wa mbingu ni wetu, kwa sababu tumetambua kwamba ni Yesu pekee ndiye anayetuokoa na sio kazi za mikono yetu. Utusaidie kuishi maisha yanayokupendeza leo hata milele na wakati utakaporudi. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Amina.